And today I'm with an entrepreneur. His name is Lucky Mzalendo Buddha.
Yeah,
Lucky Mzalendo is the founder of Lucky Mzalendo Fashion.
yeah, Lucky Mzalendo, the cloth-vendor, mkurugenzi wa mavazi.
Noma sana mzee. Yeah. Aha.
Hivyo ndo Nairobi wananiita.
Bude burudia tena Lucky Mzalendo aka nani?
Lucky Mzalendo the cloth-vendor, mkurugenzi wa mavazi.
Ehe. Hey Buda.
Ukitaka kufinya look unanifuata.
Sawa sawa sawa. Kwa hivyo wewe ni msema malebo nini?
Mimi ni msee wa look.
Ehe.
DNG hapa ni shahidi.
Ehe.
Witness.
Na kuona. You know, I was just walking around the capital city and I found this guy's shop bana hapa Tao maze. Unafanya kazi safi.
Ehe. Asante sana D, hivyo ndo vijana wanafaa kufuata hiyo msingi.
Hakuna kulala, si ndio?
Kweli.
Hapa katika hustle yako tunashinda tukiambia vijana hakuna kusinzia.
Mavijana wanafaa kujua Nairobi kuna do. So ukijua kutengeneza do utakuwa tajiri. Ukitaka kuishi maskini, yani Nairobi kuna do na Nairobi kuna umaskini. Sasa ni wewe umake do. Ile do uko nayo, stand up, imultiply, usingoje ati mamilioni. Just stand up na ile kidogo uko nayo, multiply, fanyisha kazi. Nairobi kuna ganji yani, unajua?
Safi sana. Nairobi kuna ganji.
Yeah.
Na wewe ulijuaje ya kwamba Nairobi kuna ganji?
Tuki
Nani alikuchanua?
mi ni I guess ni hustle tu, yani ni kujua, yani shida, unaelewa? Lazima stand up kama kijana tuweze kulipa nyumba, so unaamka unachangamka sana, yani unatumia ile talent uko nayo. Yeah, so mi nilikuwa napenda mavazi. So ile harakati ya kupenda mavazi hiyo ndio inaweza fanya nilipe bills, niishi poa, nilipe pia mziki yangu, mavideo. Yani fashion, yani mishono ndio imefanya yani mpaka nikakuwa Lucky Mzalendo the cloth-vendor.
How long have you been doing this, bro?
Nimekuwa kwa industry ya fashion for like 5 years, 6 years.
Buda, una miaka mingapi? Uko na wisdom mob, lakini nikiangalia sura naona 21.
Yeah, I'm around 22.
Unaona niko rada sana.
Uko rada yangu sana.
Boss, yani ulianza kitu kitambo na umeishikilia na unakimbiza.
Yeah, nilianza nikiwa mtoi juu ya situation yani.
All right.
Yeah.
Na hii hustle, do you ever see yourself doing something different ama fashion ndio line utashikilia?
Kwa maisha kuna kitu inaitwa growth. Yeah, na change. Lazima u accept growth ikikam, yeah.
Okay. So will you do something different ama ni fashion utakimbiza?
Time ina come, cause I'm a young entrepreneur, nita invest in more.
Okay.
Yeah,
Like other sources of income.
as a businessman, I'm a young businessman, so I need to grow. Growth.
So, je, utafungua biashara labda kubwa zaidi ya fashion ama utaingia let's say kwa mambo ya real estate, mambo ya agriculture,
Yeah, naweza invest more larger in fashion cause sahi na import stuff, na import goods.
big scale? Okay.
Navalisha watu kutoka South Africa, yani countries zote, yani unaelewa, natuma parcels.
Okay, so
Via my Instagram inafanya poa sana.
this is very interesting. So how do you import these mitumba clothes that you sell?
Yeah, as you say, mi huchukua nguo na handcraft, then unapiga picha unaweka kwa IG.
Okay.
Mtu akipenda na ku DM,
So unatoa wapi?
you pick them from Uganda ama Gikomba, then you handcraft.
Okay.
Handcraft ni kuchukua nguo kama hii yenye umepiga, unaongeza design zako fulani. Hiyo ndo kuwa cloth-vendor, hiyo ndo kuwa stylist.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Biashara yako umeregister officially ama unacheza chini ya waba?
Yeah, nimeregister Huduma Center, Lucky Mzalendo Fashions,
Kwa hivyo ni incorporated company ama ni business name?
business name.
Okay.
Yeah.
Na ofisi yako iko wapi?
My office iko located Buru Phase 3 Uchumi.
Okay. Na nilikupata kwenye ofisi fulani hapo karibu na University of Nairobi.
Yeah. Lazima udiverse, yani lazima ukuwe na mabranch, lazima ukuwe na mikono fulani.
Buda bado una mabranch jo.
Yeah.
21, 22.
22 years old, kijana amechangamka mbaya. Nairobi mind.
Sasa ile unapata labda wenzako analala, mtu anamka asubuhi mtaani anavuta tu kanduku, ako tu pale.
Yeah.
Kangeta tu. Mdogo mdogo, maisha ina pressure, pressure ya nani?
Yeah, hiyo maisha pia tumeishi, yani si maisha poa, unaishi ukisema ati nangoja nifikishe do fulani, nangoja time fulani.
Unafilaje? Hiyo time yufika.
Hiyo time itaifika bro.
Na hiyo do hiyo huwaifika.
Hizo ni ndoto za jaba mzee.
Juu mimi nikiona kama ufanyi kitu na uko na 500 shillings, the every day una spend, una spend, utarudi zero.
Yeah. Yeah, hizi vitu hata kwa Bible ziko. Kuna wajamaa watatu waliachiwa ganji. Yeah, mmoja, wawili waka multiply, mmoja akaenda akaweka akasunda mahali tu akafinyilia.
Kwa socks.
So vile ule jamaa alirudi akakuja akachukua hiyo doa akapatia wale wase walifanyisha biashara ganji.
Ehe.
So kama uko na 5,000 amka, changamka, Multiply hiyo ganji. Nairobi kuna do.
Okay.
Yeah, so ni either wewe umake do ama uishi hapo kwa poverty tu ukilialia, ukilia, ukicomplain.
Gava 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 gava.
Yeah, usikue kilio ukingoja kuokota milioni, utaiokota.
Na wewe unawakilisha mtaa gani?
Mi nawakilisha Nairobi bro, juu mi yenyewe maisha imefanya nikakaa kila mtaa ya Nairobi yani.
Ulizaliwa wapi?
Mi nimezaliwa place inaitwa Dagoretti, mahali vijana walali.
Hey, watu wametambua history ya fashion.
Manzi, watu wametambua look mbaya.
Naona wase wengi wanajikakamua ati mimi ni fashion designer, mimi ni stylist. Your industry iko na do.
Hiyo industry ya fashion ukiwa mzii iko na do. Ukiwa mzii.
What nikuulize, like ukiangalia at the end of the month on average unaona umeingiza kama how much hivi?
Yeah. Ah, hiyo ni siri yangu lakini kuna do poa unaweza
Tupe basi average fulani, like from X to Y.
like from 30 to 60 unakuta umelipa bills, umelipa nyumba, umeishi fiti, madhi amesmile.
Minimum 30 to 60K profit.
Yeah, profit.
Hey, mbona tunatafuta employment? Watu wanatafuta employment hapa, CV CV CV.
Business ukijua kuimix mzee utasmile. Ukijua tu kuimix, yeah.
Walai unanibamba tu sana. Lucky Mzalendo ndani ya nyumba, founder of Lucky Mzalendo Fashion. Na ukiangalia wale mavijana labda wameingia hizi biashara mbaya ama biashara haramu, kwa mfano wizi.
Yeah. Unaweza tumia internet kwa platform tofauti. Unaweza tumia internet kwa kujichanganya, kuangalia vitu watu wako uchi ama kumake dough.
Usidownload pornograph kwa wifi ya msikiti.
Yeah, bas, kumbe yo, Roma.
Rosta. Big thing.
Yeah.
Ehe. Ama unaweza tumia internet fanya nini?
Unaweza tumia internet kumake ganji. Kuna wasee wanatumia internet manzi kumake dough. Kuna wasee wanafanya biashara online. Kuna wasee ni mabroka wa magari online, unafungua page, unaisponsor, unauza madinga na una dinga, una broke na unakula faida ya 100K. Nimekuchanua tu mzee.
Ajab tu sana.
Eh, unaelewa?
Yeah man.
Kuna wasee Nairobi wana make ganji per day, yani wasee wanatengeneza dough. Na kuna wasee wanaishi hapo makilio kilia tu. Sijui tukuite kilio.
Na wale wanasema tioni aje, wacha niende nipige mse nyongo leo niuze simu yake ama viatu zake, unawaambiaje?
Once ukiingia kwa crime, once ukiingia kwa crime ukishika mchuma ni hivyo hivyo ndo unasongaga.
Ni kifo tu unategea. Bas.
Ukianza kuruka na mchuma hiyo ndo inakuangusha tu.
Niko na best yangu fulani ako jela sahi Embu.
Aha. Huyo ana bahati sana, ombe Mungu sana huko na aokoke na akitoka afungue church.
Hakuangushwa. Bas.
Eh.
Ama ingie tu Eritrea.
Ama afanye tu job.
Aondoke.
Aondokee ama akuja akiwa msee mwingine tufanye biz, unaelewa?
Ehe. Yeah man.
Juu once umeingia kwa crime, hiyo ni certificate tu. Unapigwa ama buda hataki mchezo na vijana.
Real talk.
Unapigwa tu yani, unaangushwa yani, unaelewa?
Real talk.
Crime hakuna mahali utapata certificate D. Hakuna. Kula ile do yako mix kidogo, faida kidogo, uone pia wajukuu yani, wache legacy step by step.
Step by step. Long live.
Tosheka tu, kuwa na ile roho ya kutosheka, usikuwe na tamaa. Tamaa ni mbaya yani.
1FM.